Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilah: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Ndugu zanguni katika imani, leo ni siku yetu ya tatu katika viwanja hivi vya Mwamlai maeneo ya Jomvu nchini Kenya. Ndugu zanguni katika imani, tunapokusanyika katika viwanja hivi, lengo letu ni kutaka radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo mengi sana ambayo mwanadamu anaweza akayafanya kwa ujinga au akayafanya kwa maksudi, lakini kitu pekee ambacho unatakiwa ukizingatie ni kusimama katika mipaka ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kutokuvuka sheria zake na kuzikanyaga. Kukanyaga sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya vitofauti na maamrisho ya Allah. Leo tumekusanyika katika viwanja hivi kwa nia ya kufanya dua maalum kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki, bila ya kusahau kwamba riziki ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitoa kwa waja wake katika njia tofauti. Tunaposema wewe unapumua, maana yake umeruzukiwa na Allah. Hiyo ni riziki. Unapopata watoto tayari umeruzukiwa na Allah, na unapokosa watoto haimaanishi Allah hajakupenda sana, bali amekupa nafasi ya wewe kumuomba ili akukamilishie jambo hilo. Kuna mambo ambayo unaweza ukayapata bila ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mambo mengine lazima umuombe Allah ndio uyapate. Mfano, pumzi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiweka katika miili, katika maisha ya wanadamu. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Allah lazima apewe pumzi, ndio aitwe mwanadamu kamili. Kwa hiyo kuna jambo lingine ambalo inabidi umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, unaweza ukawa tayari unapumua, umepata ndoa na mengineyo mengi, lakini Allah akafunga kizazi chako au ukapata matatizo ambayo yanapelekea usishike mimba. Hivyo inabidi muombe Allah kuruzuku upate riziki za kupata mtoto. Kwa muda mfupi uliobaki, nitawapeni njia takriban mbili matatu ambazo zinaweza zikatufanya sisi tuwe ni watu wenye mafanikio. Tuseme insha Allah. Sisi ni Waislamu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea bayana kila jambo ndani ya Qur'an. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea mwanadamu anyimwe riziki au katika maisha yake kuwe na ugumu wa riziki, moja ni kwenda vitofauti na sheria za Allah. Unapokwenda vitofauti na sheria za Allah, lazima kutakuwa na ugumu katika upatikanaji wa riziki kwenye maisha yako. Tunaposema kwenda vitofauti na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo kubwa la msingi ni kumshirikisha Allah, kwa maana ya kufanya kufru. Miongoni mwetu wengi sana tunadhani tukishakufuru ndo tunafaulu. Ndio maana unakuta watu wanakwenda kubishauri katika majengo ya kufuru kwa waganga au kwa wapiga ramli ili kutafuta mafanikio ya dunia, wakisahau kwamba ikiwa utafanya jambo hilo ndio umeshaziba mlango wa mafanikio kwa Mola wako. Shirki ni jambo baya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Ijtanibu sab'a almubaqati yawm alqiyama, jitengeni na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Miongoni mwa hayo madhambi ashiriku billah, ndio jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah. Unapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya dhambi kubwa sana. Na shiriki ilivyo, ikiwa utamshirikisha Allah, basi unakuwa kama utakufa katika shiriki hiyo, huna msamaha na siku ya Kiyama utakwenda motoni. Inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi, Allah hana msamaha na mtu anayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasamehe kwa amtakaye kwa dhambi azitakazo. Wa man yushrik billahi, yeyote atakayemshirikisha Allah, fakad dhala dhalalan ba'ida, amepotea upotovu wa mbali kabisa. Hivyo shiriki ni jambo baya. Miongoni mwa shiriki ni kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo mwanadamu wa Kiislamu utakwenda kwa mchungaji kanisani, ukamwambia mchungaji, nimekuja kwako, nataka uniondolee matatizo yangu, na mchungaji akasema abashikira babu si shamba la mananasi kwa jina la Yesu, ati unaondokewa matatizo, umeshamkufuru Allah. Kuna lugha ambazo anaongeaga huko hatuzijui, lakini ndo hizo hizo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa utafanya jambo hilo la kwenda kwa mtu ambaye yeye imani zake haziko kwa Allah, na ukamkabidhi mahitaji yako na ukaamini kupitia yeye ataondoka, umeshakufuru. Na hili mara nyingi sana linatokea Mombasa, Kilifi. Kule Kilifi kuna jamaa ambaye toka amezaliwa hajawahi kuoga janaba, ndo watu wanakwenda huko. Muislamu mzima una shughuli kichwani, umeolewa, bado hujapata mtoto, ndo unataka Allah kuruzuku mtoto, unakwenda kanisani kweli? Huwezi kupata. Na kama utapata, madhara yatakuwa mengi zaidi. Allah anasemaje? Waman yushaqiqi rasul, yeyote atakayemsumbua mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainishiwa na uongofu wa sheria, wayatabia sabila khaira almu'minin, na akafuata njia zisizokuwa za Waislamu, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea, wanuslihi jahannam wa saat masira, na jahannam ndiyo itakuwa makazi yake ya kufikia. Yani wewe ukimsumbua mtume kwa maana ya kupinga sheria za Uislamu, mtume anasema msipige ramli, wewe ukaenda kupiga ramli. Mtume anasema msimkufuru Allah, wewe ukamkufuru Allah. Mtume anasema msimtegemee binadamu, msimtegemee mwanadamu au kiumbe yeyote, wewe unamtegemea kiumbe. Huko ni kumsumbua mtume, na ukafuata njia ambazo si za Waislamu. Allah anasema tutakuelekeza huko huko, utakwenda, utafanyiwa hayo mambo. Kama ni ramli utapigiwa, kama ni nyota utasafishwa, kama ni mambo mengi utafanyiwa, lakini lengo ni kwamba ili uzidi kupotea, na ukifa unakwenda motoni. Miongoni mwa shirki ni hizo, na shirki inakimbiza riziki. Shirki, ikiwa mtu akiacha kuswali, ikiwa tariku salah mal'un fi taurat wal injili waz zaburi wal furqan, ikiwa mtu anaacha kuswali analaaniwa. Vipi wewe unayemkufuru Allah? Vipi wewe unayepiga ramli? Vipi wewe unayekwenda tofauti na amri za Allah? Ndugu zangu katika imani, jitengeni na shirki. Shirki ni dhambi kubwa. Kama umemshirikisha Allah, tubia kabla hujafa, utasamehewa. Lakini ikiwa utaendelea kuziba sikio ukasema mimi bwana bado nataka kuenjoy maisha, nahitaji short time, utaipata. Na ukifa katika hali hiyo, Makazi yako ni motoni. Allah tunusuru na adhabu ya moto wa Jahannam. Hili ni jambo la kwanza. Shirki inakimbiza riziki. Shirki inamfanya mwanadamu awe mbali na Allah. Na jambo la pili, miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia kuongeza kipato katika maisha yako, kuna watu wana kipato duni. Yaani mtu ana kipato tu cha kulipa rent, kuweka umeme, kununua chakula, kulipia maji, kununua dawa na kusomesha watoto. Wakati mwingine pesa za kusomesha au za kufanya huduma za matumizi ya nyumbani anazipata kwa shida sana. Kuna watu wanapata pesa kwa dhiki. Kama kipato chako ni kidogo na unahitaji Allah akuzidishie, jitahidi sana kutoa. Ndani ya Qur'an Allah amejalia aya za Qur'an, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Sawa? Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani ya Qur'an mawili kwa wakati mmoja. Jukumu lako ni kuyafanya yote mawili. Ikiwa utafanya moja na ukaacha moja, hilo moja uliloacha, yani hilo moja ulilofanya linabatilika kwa sababu umefanya moja na ukabakisha moja. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah anasema tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili awatendee wema. Kwa nini? Kwa sababu hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yako ameshika mimba matatizo juu ya matatizo. Wa fisaluhu fi amaini, akakuweka kifuani kwa muda wa miaka 2 unanyonya. Allah anasema anishukuru li wa liwalidayka, nishukuruni mimi Allah na wazazi wako wawili. Wewe mwanadamu wa Kiislamu, ikiwa utamshukuru Allah na ukawadharau wazazi wako wawili, hiyo shukurani yako kwa Allah inabatilika, unakuwa kana kwamba hujamshukuru Allah katika maisha yako. Hivyo basi inakupasa umshukuru Allah kwa kukuumba wewe na kukujalia kupitia viuno vya wazazi wako, kupitia tundu ya mkojo mara mbili. Umeingilia kupitia tundu ya mkojo wa baba yako na umetokea kupitia tundu ya mkojo wa mama yako. Mshukuru Allah. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwashukuru wazazi wako wawili. Kwa hiyo ukimshukuru Allah ukawadharau wazazi, hujafanya kitu na ni kana kwamba hujafanya chochote. Na ukiwashukuru wazazi ukaacha kumshukuru Allah, ni kana kwamba pia hujafanya chochote. Kwa hiyo unapotaka kutoa shukurani, mshukuru Allah na uwashukuru wazazi wako wawili. Lakini hili linakuwa na watu wengi sana wanawadharau wazazi wao, wanasema mimi na Mungu, mama, maneno yako hayanifai kitu. Kwani wewe hujui kwamba unapopinga, unapokosa radhi ya mzazi wako, pia na radhi za Allah zinakuwa mbali na wewe? Mtume anasema aljannatu tahta aqdamin ummahati, pepo za Allah ziko katika nyayo, chini ya nyayo ya mama zenu. Yaani ili mpate pepo ya Allah lazima mnyenyekee kwa wazazi wenu wa kike, mama zenu kadhalika na baba zenu. Sasa ukiwadharau wazazi wako, riziki ya Allah itakuwa mbali, pia vile vile utakuwa hujafanya jambo lolote. Jambo la pili, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa utamtii Allah na ukamdharau Mtume sallallahu alayhi wasallam, toa yako kwa Allah inabatilika. Au ukamtii Mtume na ukamdharau Allah, hiyo heshima yako kwa Mtume inabatilika. Mheshimu Allah na umheshimu Mtume Muhammad. Vyote viwili vifanye kwa wakati mmoja. Ukifanya kimoja na ukaacha kimoja, kile ulichofanya kinahesabiwa sifuri. Na jambo la tatu, aqimi salati wa atu zaka, au aqimi salati wa itai zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Hivyo mwanadamu wa Kiislamu, Ikiwa utaswali swala tano katika maisha yako yote, ukiamka alfajiri unaswali, unasubiri ya dhuhuri unaswali, alasiri unaswali, magharib unaswali, alisha unaswali, tahajudi unaswali, qiyamul laili kadhalika unaswali, katika salatul laili zote unaswali, unaamka asubuhi sunna za duha unaswali, lakini hutaki kutoa mali zako kwa ajili ya Allah, wallahi swala zako zote ni sifuri. Na ikiwa utakuwa ni mtu wa kutoa zaka, ima kutoa sadaka katika mali ulizoruzukiwa na Allah, na ukawa mtu asiyeswali, yani kule kutoa kwako hakuhesabiki chochote, wewe ni sifuri umefanya. Kwa hiyo jukumu lako swali na utoe kwa ajili ya Mola wako, na hili linaongeza kipato. Na katika kutoa hakuna siku kwamba leo mimi ni jana nilitoa leo sitotoa. Katika Uislamu ni lazima, kama ilivyo kuswali ni lazima, taka usitake lazima uswali. Basi katika Uislamu ni lazima kutoa sadaka, taka usitake. Pia vile vile ni lazima kila siku utoe sadaka, si lazima utoe kingi. Maana wengi wanafikiri kutoa sadaka mpaka uwe tajiri, uwe bilionea, uwe na pesa nyingi, ama uwe na kadha. La, unaweza ukapata shilingi yako 1000 ukatoa shilingi 100 kwa ajili ya Mola wako, au ukatoa shilingi 2 kwa ajili ya Mola wako, Allah atakuzidishia na huwezi ukafilisika na huwezi ukapata mitihani, kwa sababu wako malaika wanaomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku wakimwambia Mwenyezi Mungu, yeyote anayetoa mali zake mzidishie, na yule asiyetoa mpe mitihani na umpokonye katika kile alichonacho. Hivyo kutoa ni miongoni mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuongezea katika riziki zako. Tuseme inshallah tuwe miongoni mwa kutoa sadaka na tusiokoe nafsi zetu na moto wa Allah kwa kutoa angalau kipande cha tende. Unatoa sadaka. Unazo nguo ambazo huwa una kanuni, kipindi fulani kikifika unatupa nguo ama unachoma. Unajua kwamba kuna watu wanatembea uchi barabarani hawana nguo. Si kwamba wanatembea uchi wanazo nguo ndio hawataki kuvaa. Hujui kwamba kuna watu wameachwa na wazazi wao, wazazi wao wako makaburini, baba zao mama zao wako makaburini, wanaishi duniani katika mazingira ya kulelewa katika vyumba ambavyo pengine wanalala kitanda kimoja watoto watano, kiasi kwamba wewe huwezi kustahimili watoto wako watano walale kitanda kimoja. Hata kama maisha yako ni magumu, lazima utawekea kitanda cha tabaka, huyo wawili hapa wawili hapa, mmoja juu ama mmoja chini, wawili huku, hivyo yani. Lakini wako wewe unatupa nguo, mayatima huko hawana vazi, chakula nyie mnakula chakula mnabakisha, mnatupa. Kila siku una tabia ya kutupa chakula jalalani, dustbin yako imeoza huko, kila siku nzi wanakuja wanazunguka kwa sababu ya chakula unachotupa nyumbani kwako. Unajua kwamba kuna majirani zako hawana chakula, umeshawapa. Yaani watu wanadhani kutoa lazima uwe na pesa tu. Kutoa ni katika kile chochote alichokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toa kwa ajili ya Mola wako na Allah atakubariki. Tazameni, hata ukinunua kitu kimoja unapeleka hospitalini. Jamani, mimi nimenunua hichi kitanda nimeleta hapa hospitalini, wagonjwa mahututi watalazwa hapa. Unalipwa sadaka, unalipwa malipo ya sadaka, tena malipo makubwa sana tena, na hiyo ni miongoni mwa sadaqatun jariya, sadaka zinazodumu. Lakini tumesahau haya. Rudini kwa Allah, mkumbukeni Mola wenu. Leo tumekuja kumwomba Allah dua atufungulie milango ya riziki. Je, wewe umeshaziba zile njia ambazo Allah hazitaki? Unataka Allah akufungulie milango ya riziki wakati milango ya maasi umeweka wazi? Unataka Allah akufanyie wepesi katika mambo yako wakati wewe mwenyewe umejiwekea uzito katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Angalia, ndani ya Qur'ani mmebainishwa kila kitu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea bayana ili sisi endapo tutajikuta tumeingia motoni tusimlaumu Allah, tusimlaumu Muhammadu Rasulullah, bali tuzilaumu nafsi zetu kwa kupinga na kusahau na kupuuza.
Allah anasema ndani ya Qur'an, wa amma man ata wattaqa, yeyote atakayetoa kwa ajili ya Mola wake na akaogopa. Takwa mnafahamu ni kumcha Allah. Ukatoa mali zako kwa ajili ya Mola wako na ukaogopa, wasaddaqa bilhusna, na ukasadikisha wema na ukatenda. Allah anasema fasanuyasiruhu lilyusra, Allah atakuwekea njia nyepesi ya kwenda peponi. Ukatoa mali zako ama ukatoa ulichoruzukiwa na Allah na ukawa mcha Mungu katika kujizuia na maasi, katika kujizuia na ushirikina, katika kujizuia na uzinifu, katika kujizuia na kudhulumu, katika kujizuia na kusengenya na kufanya mambo machafu asiyopenda Allah. Wallahi Allah atakuwekea njia nyepesi ya wewe kwenda peponi. Wa amma man bakhila wastaghna, yeyote atakayebana mali zake akashindwa kutoa kwa ajili ya Mola wake, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha wema na akakataa kutenda. Yani wewe umeambiwa fanya kadha wa kadha, ukakataa, ukakadhibisha, ukapinga. Fasanuyasiruhu lilyusra, Allah atakuwekea njia nyepesi ya kwenda motoni. Allah atukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Wengi katika sisi tunatamani tuwe na maisha mazuri, na sisi Waislamu kama tutakufa mafukara, wallahi tutakuwa tumejitakia wenyewe. Kwa nini? Inakuwaje Muislamu anakuwa fukara? Endapo utasimama siku zako 40 usiku, ya Rab, nimenuia kuswali kwa muda wa siku zangu 40 usiku, kila siku nitaswali rakaa mbili, nitataja majina yako kadha wa kadha, nitajizuia na kadha wa kadha katika maasi, nitatoa kadha wa kadha katika kile ulichoniruzuku. Siku 40, watu watashangaa umepata wapi pesa wewe, umezitoa wapi? Lakini sisi ni wavivu hata wa kuswali. Hebu niambie, ni miaka mingapi toka umeswali usiku? Miaka mingapi imepita hujaswali? Miaka mingapi? Wakati mwingine unasubiri tu Ramadhani ikishakuja usimame Lailatul Qadr. Bwana, Lailatul Qadr itakuja na kwenda kuswali tena, kwenda kuswali siku moja tu, hiyo tarehe 27, siku ya pili hauonekani. Hauonekani. Unachoka vipi? Yani mtu yuko radhi akesha kwenye TV usiku mzima bila kulala, lakini anashindwa kusimama kufanya angalau dhikri kwa ajili ya Mola wako, alafu unataka Allah akufungulie mambo yako ayaweke mepesi. Kwanza wewe jitengenezee njia nzuri baina yako na Mola wako, na Mola wako Allah atakufanyia wepesi. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kwa kumalizia, kuna vitu takriban vitano miongoni mwa vitu vingi vinavyopelekea riziki inamkimbia mwanadamu. Nivitaje kwa haraka tuingie katika dua. Jambo la kwanza, ulevi. Ulevi wa aina yoyote. Kama wewe ni mlevi, mwanamme au mwanamke, elewa ya kwamba wewe na riziki za Allah mtakuwa mbali sana. Utajiuliza maswali, mbona kuna watu wanauza pombe, wana mabaa na wana pesa nyingi sana? Ndio ile aya ambayo Allah anasema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' sabila khayra almu'minin nuwallihi ma tawalla. Tutawaongoza huko huko, wanaona wamefanikiwa, kumbe tumewaongoza huko ili jahannam tukawatie motoni, kwa sababu wamemsumbua mtume na wamepinga sheria za Allah. Mlevi hata ardhi inamkimbia. Ndio maana ukimwona mlevi anapotembea, mlevi huwa anatembea hivi.